Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana katika chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera amelihutubia taifa hilo kwa masikitiko makubwa baada ya ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima imepatikana, lakini taarifa mbaya zaidi ni kwamba hakuna hata manusura mmoja aliyepatikana baada ya ndege hiyo kudondoka, ambapo inaelezwa kwamba ndege hiyo imepatikana katika msitu wa Chikangawa, ambapo wanajeshi walikuwa wakitafuta na kupekua katika misitu mbalimbali, lakini wakaikuta tayari imekwisha dondoka katika msitu wa Chikangawa huko nchini Malawi. Na tunaarifiwa kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye amepatikana akiwa salama. Na Rais Lazarus Chakwera kwa masikitiko makubwa na majonzi makubwa ameeleza kwamba ni jambo baya sana katika nchi hiyo ya Malawi, na akieleza kwamba ndege hiyo ambayo ilimbeba makamu wa rais Chilima yeye mwenyewe ametumia mara kadhaa, na hata kabla haijaondoka ilikuwa imefanya kazi masaa kabla. Rais Dr. Lazarus Chakwera ameeleza taarifa yake hiyo ambapo alikuwa anahutubia umma wa watu wa Malawi na dunia, ni kwamba wamepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa kwa kumpoteza Saulos Chilima ambaye alikuwa mzalendo kwa taifa hilo la Malawi, huku akieleza kwamba baada ya kutoa amri kwa jeshi la ulinzi la Malawi kwamba wahakikishe wanafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanapata ndege hiyo kwa ajili ya kufanya zoezi zima la uokoaji, ndipo wakaikuta ndege hiyo ikiwa katika msitu wa Chikangawa. Lakini hakuna hata manusura mmoja ambaye ametoka salama akiwa hai. Wote waliokuwa kwenye ndege hiyo wamefariki dunia. Ni habari za kusikitisha kweli kweli huko nchini Malawi. Ndege hiyo ilipoteza mawasiliano tangu majira ya saa 4 hivi, ambapo ilitarajiwa ingetua katika mji wa Mzuzu, lakini hali mbaya ya hewa ilipelekea ndege hiyo kupotea katika rada na kufanya kutokuonekana tena, na hatimaye ndege hiyo imeweza kupatikana. Awali usiku wa kuamkia leo, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera aliweza kulihutubia taifa akieleza kwamba amezungumza na nchi jirani na mataifa mengine kama Marekani, Uingereza pamoja na Israeli, ikiwa ni kuhitaji msaada kwa ajili ya kuwezesha kupatikana kwa ndege hiyo. Hatimaye ndege hiyo imepatikana katika msitu wa Chikangawa ikiwa imedondoka na watu wote waliokuwemo katika ndege hiyo wameweza kufariki dunia. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni taarifa za kusikitisha kweli kweli kutoka huko nchini Malawi, na huku Rais Lazarus Chakwera akitoa hotuba yake kwa umma akiwa na majonzi na masikitiko makubwa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kufuatilia chaneli yako ipendwa Mnyasa Media kwa ajili ya kupata update zaidi katika chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media katika taarifa mbalimbali, na ikiwemo hii ya makamu wa rais wa Malawi ambaye tayari amefariki dunia kutokana na ajali ya ndege iliyotokea mapema jana wakati akitoka katika mji mkuu wa Lilongwe kuelekea katika mji wa Mzuzu. Hali mbaya ya hewa ndo sababu iliyopelekea ndege hiyo kuweza kupotea katika rada na hatimaye na kupelekea kudondoka na kusababisha vifo vya watu wote waliokuwamo katika ndege hiyo. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa zetu ziweze kukufikia moja kwa moja, na sisi tutaendelea kukuletea taarifa zote hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.